Ya, naitwa Benson Fred Mwakyusa, mkurugenzi wa benki ya CRDB tawi la Mbeya. Tupo hapa leo tunahitimisha siku au wiki ya huduma kwa wateja ambayo tulianza siku ya Jumatatu. Leo tunahitimisha, lakini sio mwisho, tutaendelea tu. Lakini lengo kubwa ambalo benki imetenga siku ya wiki la kwanza la kila mwezi wa 10 kila mwaka ni kuwa karibu na wateja, kudumisha uhusiano na wateja wetu. Tunawajali sana wateja wetu ambao tunafanya biashara na sisi na huwa tunawatembelea, lakini mwaka huu tumeandaa barua za shukrani kwa kubenki na sisi mwaka mzima. Lakini pia tunawatembelea, tumebezi sana kwa wateja wa kati ambao ni wawekezaji viwanda vidogo vidogo ambao tunamuunga Mheshimiwa Rais kwa kauli yake ya Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo tunawatembelea wateja mbalimbali kwenye maofisi yao, kwenye viwanda vyao, na pia kuanzia siku ya kwanza ya Jumatatu tulikuwa na matukio mbalimbali. Kwa hiyo tulitembelea wajasiriamali, wateja wa kati ambao wako zaidi ya 200 katika tawi letu, lakini pia kwenda kusikiliza matatizo walionayo, wanakumbana na matatizo gani, na pia sisi tunasikiliza upande wetu kwamba ni vitu gani wanakwama, matatizo gani, turekebishe wapi kuimprove huduma zetu. Lakini leo ni siku maalum kwa wateja wetu ambayo mimi mwenyewe na brush viatu vyao wote akina baba. Kwa hiyo niko pale mlangoni na brush viatu. Sasa kwa mfano mtu nambrushia kiatu chake, lazima atakuwa na kumbukumbu ya kuwa karibu na sisi. Lakini pia akina dada wafanyakazi wa kwetu wana pale vifaa mbalimbali, kwa mfano lipstick, wana makeup. Kwa hiyo wateja kina mama ambao wanahitaji huduma hizo wapo pale wanahudumia, nadhani utawaona pale. Kwa hiyo mama ukimpaka lipstick anahitaji au makeup, basi lazima atakuwa karibu na sisi. Ndio siri kubwa ambayo tunasikiliza sana matatizo yao, wamekwama nini, huduma zetu kwa haraka, mtandao mpana umeenea sehemu zote, mji mzima hapa, kila mtaa ukipita kuna fahari huduma, kuna branch ya CRDB. Ndio kitu ambacho wateja hawapati shida sana, hasa huduma zetu ni rahisi sana. Kwa mfano sim banking kuitumia, tuko kama hivyo. Kama inavyojulikana ni kwanza ni international, lakini kwa benki ya CRDB ni benki nzima, matawi yote mpaka hata Burundi, Zanzibar, kule Unguja na Pemba sasa hivi kote ni tunaazimisha hiyo wiki ya huduma kwa wateja. Na uzuri wake hata mkurugenzi mtendaji Dr. Charles Kimei anaongoza kwenye matawi, kuzunguka kwenye matawi ya Dar es Salaam kuwahudumia wateja. Juzi tumeona alikuwa anawapa keki wateja na walisha keki, na wakurugenzi wengine pia wa makao makuu wametawanyika katika matawi mbalimbali. Wengine wako huku Mbeya kutoka idara ya masoko, Bwana Wile Kamwera tuko naye huku. Kwa hii ni kitaifa, ni Tanzania nzima.
Mimi naitwa Irene Simon Kahemele, ni mkazi wa Mbeya, ni mfanya biashara. Mimi nashughulika na wasambazaji wa vocha na wasambazaji wa electronic money kama Tigo Pesa, M-Pesa, Halotel Money. Ninatumia benki ya CRDB kwa muda mrefu sana na ilikuwa msaada mkubwa sana kwenye biashara yangu. Haswa upande wa internet banking, tunaweza kuona deposit ya wateja wetu kila siku na malipo tunafanya kwa kutumia internet banking. Pia masupplier wangu mimi wote ana account ya CRDB na wateja wangu pia inakuwa rahisi kudeposit kwenye benki ya CRDB, shauri ya mawakala wengi ambayo saizi wapo nchi nzima. Kwa hiyo imekuwa huduma ambayo imefanya biashara yangu iwe rahisi. Pia huduma ndani ya benki inakuwa nzuri sana kwa sababu ya bulk cash, kwa sababu ya Premier Banking ambayo inatusaidia kwa dakika chache.
Mtu ameshamaliza shughuli zake zote ndani ya benki na unakuwa tayari kuondoka na kufanya mambo yako mengine.
Naitwa Anita Mwakyoma, mimi ni mjasiriamali, niko hapa Mwanjelwa, nashughulika na usindikaji wa mafuta ya alizeti na kufanya double refining na koboa mchele na kugredi katika gredi zote zile nne zinazotakiwa. Nimefurahi sana kutembelewa na niseme wawezeshaji wangu CRDB. Nimefurahishwa mno kwa sababu wamekuja wameona kile ninachokifanya na ninavyowalilia hali walikuwa bado hawajaona kabisa, sasa wameona kwa macho. Lakini nimefurahi walivyonitembelea na kunifikisha hapa nilipo, kwa sababu wameweza kufanya nifanye hivi mnavyoviona naendelea kuvifanya. Mtaji waniwezeshe zaidi kimtaji, niweze kuwa nanunua mafuta kama nilivyowaonyesha lile tenki kubwa, niwe naweza kulijaza mpunga, niwe naweza kuwa na stock ya kutosha ninavyowakombolea wateja wangu hao wanaokwenda Zambia nini, niweze kuwa naweza kuwahudumia mara moja kwa moja bila kusema subiri wiki nikusanye mpunga alafu niwe na stock ya kutosha mfululizo, na mashine ziweze kufanya kazi muda wote.
Katika kuadhimisha hii wiki ya huduma kwa wateja, tumeona tutembelee kituo cha watoto yatima hapa Uyole. Najua benki ya CRDB iko karibu sana na wateja mbalimbali, hasa na jamii. Tunajua kwamba hawa watoto baadaye watakuwa wateja wa benki ya CRDB. Pia hawa wazee wanaowatunza watoto ni wateja wetu. Kwa katika kuadhimisha hii wiki ya huduma kwa wateja, tumeona tuwatembelee kwa kuwaletea zawadi ndogo ndogo, sukari, mchele, mafuta ya kupikia, nguo mbalimbali, watoto wajistiri. Kwa ndo lengo kubwa la kuwa karibu na jamii, kudumisha uhusiano na hawa watoto. Katika hii wiki ya huduma kwa wateja, tunawalenga sana wateja jamii. Sasa katika kuangalia wapi wenye uhitaji, wapo watu ambao hata kwa siku wanashindwa kupata mkate, kwa siku hata Blue Band hawajui, wenyewe wanakula kwa shida, hawana nguo za kuvaa. Ndicho kilichotusukuma kwamba tutafute sehemu ambapo kuna watu aina hii. Ndio hasa lengo la kuja hapa, kama nilivyosema mwanzo kwamba CRDB iko karibu sana na jamii. Ningetoa wito kwa kweli, tumeona wote, tumejiangalia, tumeona watoto kwa kweli wanatia huruma, lakini hiki kituo kimeweza kuwahifadhi na kuwafanya wawe na furaha kama watoto wengine. Lakini kwa jamii nzima, hiki kitendo cha kutelekeza watoto si cha kiungwana, sio cha kibinadamu. Kwa tungeomba kabisa waache huu mtindo, kwa sababu mnaleta mzigo kwa jamii, unaleta mzigo mkubwa sana kwa jamii, kwa sababu kutunza mtoto kwa kawaida, mtoto anatakiwa alelewe na wazazi wote pande zote mbili. Labda mtu ametoweka duniani tu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, sawa, lakini wale wanaotupa ni dhambi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu.